Wapendwa watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwanza kabisa na furaha sana hii siku ya leo kwangu ni siku nzuri sana, kwa sababu si kwa sababu nyingi, lakini nitazungumza kwa muhtasari. Kwanza kukutana, Mwenyezi Mungu kunikutanisha na ndugu yangu Sheikh Uthman Maiko. Nilikuwa nikimfuatilia tu kwenye mitandao. Kwanza mimi nilijua ni mtu wa Mombasa, lakini baada ya kuongea naye mwenyewe akaniambia ni mgosi wa kaya. Nikasema hewa Allah, nikasema huyu lazima nikamuone. Alhamdulillah, Allah amefanya pesi, leo nimekutana naye, na pia nimefurahi sana kukutana na hizi media hizi, maana kuna watu pia ni siku nyingi hatujaonana. Nimeonana nao leo hapa, na kuonana nao leo kumenikumbusha maneno ya kuswawa mambo ya mahaba hayo yaliyozungumzwa na Majnuni Laila. Kwa wale wanaokumbuka, kuna mtu mmoja aitwa Majnuni Laila, jina lake anaitwa Qais, lakini kutokana na alivyompenda huyo Laila, alikuwa kama mwenda wazimu wa Laila, akaitwa Majnuni Laila. Alipoteana na huyo mpenzi wake Majnuni Laila, akaja akayasema maneno haya yafuatayo: waqad yajma'u Allahu shatitaini ba'dama yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Mwenyezi Mungu huwa akawakutanisha watu wawili waliopoteana, kila mmoja akadhania, akawa na yakini kabisa, mimi sikutani na mwenzangu tena. Na hapa ndio tunapopata ule msemo wa Kiswahili, vilima kwa vilima, havikutani, lakini binadamu.
Havikutani, wanakutana.
Kwa hiyo sasa nimekutana na watu hapa, wengine najuana nao tu majina siwafahamu, lakini kama Saimu namfahamu. Kuna vijana wengine na majina ya media zao sijui, lakini pia nawafahamu. Alhamdulillah, ametukutanisha kwenye kheri. Kwa hiyo tusipoteze muda sana. Shekhe wangu hapa, ndugu yangu ameongea, alikuwa ananipa mimi njia, kwa nimemfuatilia vizuri kuhusu mambo haya ya ndoa. Kusema ukweli, kina Sheikh Uthmani wameongea mambo mengi sana kuhusu ndoa, ndoa ni nini. Lakini sasa mimi nitaongea kwa uchache sana. Kwanza kabisa nitaanza na maneno yafuatayo: Alhayatu zawjia min almashakili allati tahuzu uqula nnasi walmujtama. Hili liko wazi kabisa, maisha ya ndoa ni miongoni mwa matatizo ambayo yanagonga akili za watu na jamii kwa ujumla. Nenda nchi yoyote, taifa lolote katika dunia hii, matatizo makubwa sana yanayosumbua watu, watu wakajinyonga, wakauana, ikawa watu hawana raha, hata wakina makazini, makesi humo mwenye mahakama, kwa watendaji, kwa sijui wajumbe wa nyumba kumi. Kitu kikubwa ukifuatilia ni matatizo ya ndoa. Na ndoa ni kitu ambacho ndio cha kumfanya mtu atulie. Amesema Sheikh Uthmani hapa, baba yetu Adam alitoa peponi kuna kila kitu, lakini kana mutawahishan, alikuwa atembea hana raha. Watu wa Tanga sisi twasema alikuwa ajisikia kivumvu, yani upweke. Mungu akalijua hili kwamba huyu wa peke yangu ni mimi tu, sijazaa wala sijazaliwa, sina mke, lam yattakhidh sahibatan wala walad, lakini huyu atakamweziwe. Kwa muhtasari, Mwenyezi Mungu alimtia usingizi. Baada ya kumtia usingizi, akaumba ndani ya ule usingizi, akamuumba kiumbe wa kike, mwanamke yule ambaye ni Hawa. Alipoamka Adam akaona mtu kama yeye, akamuuliza, man anti, wewe ni nani? Akamjibu jibu fupi tu, akaambia ana mraa, mimi ni mwanamke. Akamuuliza swali jingine, walima khuliqt, kwa nini wewe umeumbwa?
Ye Adamu anajua kwa nini yameumbwa. Kule tukirudi katika Suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni jailun fil ardi khalifa. Yeye ashajua kwamba mimi nimeumbwa, Allah ataka kuniweka khalifa nisimamie mambo yake huko duniani. Na wewe mwanamke, walima khuliqti, kwa nini umeumbwa? Bi Hawa naye alikuwa fusha, maneno yake mafupi lakini yanayoeleweka tena matamu. Alipoulizwa kwa nini umeumbwa, akasema litaskuna ilai, mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu, kwa sababu ulikuwa huna utulivu. Sasa mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu. Kwa hiyo wanawake wameumbwa ili tutulizane kwao, watutulize. Sasa utulivu haupatikani kwa mwanaume mpaka ampate mwanamke. Lakini sasa swali linakuja nyingine, mbona wanawake wapo, watu waoa mathna wa thulatha wa rubaa, lakini mbona utulivu haupo? Tatizo ni nini? Na tukiangalia kama tulivyosema kwamba matatizo haya ya ndoa, maisha ya ndoa yanagonga akili za watu katika jamii zote. Alafu ukija tena unakuta at-talaqu fi mujtamaatina arqamuhu mukhifa, talaka katika jamii zetu yani rekodi zake yani zinatisha. Watu waoana leo, kesho kutwa waachana. Mal mushkila, tatizo nini? Sasa mimi kuna haya maneno nitayaongea hapa nilivyoona mimi na mimi wenzangu, naruhusiwa kuuliza maswali ya
Ruhusa, ruhusa.
Kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Raslan rahimahullah, anasema hivi: indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, alillatu fi rajul walillatu laysat fi lmar'a. Asema ushekhe, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Huu msemo ndugu zangu wanaitwaje, wanahabari au waandishi, huu msemo mnauonaje huu?
Waandishi.
Wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Huu msemo mwaonaje ndugu zangu waandishi? Ni kweli haya maneno au mnayaonaje au si kweli au kwa sahihi?
Sahihi, sahihi. Sahihi.
Mbona wengine hawajibu? Maana tukitaka tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Tukisema uongo tutazidanganya nafsi zetu, alafu matatizo haja kule kule kwetu. Wanaume wakiwa wanaume kweli, basi na wao wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Lakini wanaume wakiwa wanaume ovyo na wanawake nao watakuwa ovyo.
Hapana.
Umsemo ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli, mnaokubali eh? Kwa hiyo tatizo ni wanaume, tatizo si wanawake. Kwa sababu mmekubali, nitaongezea kitu kidogo ili tulithibitishe hili. Mtu akitaka kuoa, shekhe wangu, ndugu yangu, mtu akitaka kuoa akurupuka au aangaika atafuta mtu wa kumwoa mpaka vile vigezo vyake, maana mpaka vile vigezo tulivyoagizwa na dini pia vingine vyaachwa, watu wana vigezo vyao zaidi.
Naam.
Au mtu akurupuka tu hawakurupuki shekhe, watu waangaika.
Wanakurupuka. Wakurupuka.
Atakwenda Lushoto, huko hakuna huko.
Ne, kweli kweli kweli.
Atakwenda Upareni, hakuna. Atakuja Dar, sijaona mtoto. Atakwenda Moro, mpaka atafika sehemu sasa sema hapa hapa ndo nimefika. Amchukua mtoto wa watu yule, kwamba yeye amechagua mwenyewe, kwamba vigezo vyote, kwamba sekta zote mtoto kakamilika na nini. Lakini wewe akija nyumbani kwa Saimu pale, anakaa naye, mara tayari kumetokea matatizo, mwanamke anaonekana ndio mwenye matatizo. Wakati wewe umemtafuta, umeona huyu ndo hakuna mke mwingine duniani zaidi ya huyu, umemleta pale kwako nyumbani, kaja kuharibikia kwako nyumbani. Mwenye matatizo shekhe wangu ni nani? Ni mume au ni huyu mke?
Mume.
Wewe umekuja kumharibu mwanangu Saimu, umemchukua mtoto watu yuko safi, wewe ndio umekuja kumharibu. Na nadhani ndio maana Sheikh akasema hivi, wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Swali jingine, wanaume na wanawake wanaofundwa nkina nani shekhe wangu wakati wa ndoa?
Wanawake, wanawake.
Ni wanawake, ndio eh?
Wanawake wafundwa mambo ya ndoa. Sasa sisi wanaume hatufundwi, twafundwa wapi? Sasa hapa tuulete msemo wa Allah, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Waandishi mnijibu, je, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Kwa hiyo aliyefundishwa ndiye anayejua au ule ambaye hakusoma kabisa? Kwa hiyo mwanamke na mwanamume aliyepata elimu ya ndoa ni nani? Kwa hiyo sisi wanaume ndio ovyo.
Mwanamke.
Kwa hiyo sisi wanaume tukiwa wanaume kweli, wanawake nao watakuwa wanawake kweli, lakini tukiwa ovyo na wao nao watakuwa ovyo. Wakija watoto watu kwenye majumba yetu tunawaharibu. Shekhe, ukimchukua mtoto wako au mtu yoyote ule, ukimtoa kwenye mkoa fulani akenda kwenye mkoa fulani, yeye ndo atauathiri ule mkoa au ataathiriwa yeye na ule mkoa au kijiji au sehemu?
Tamkoa utamwathiri.
Lugha pia itabadilika. Sasa hapa mwanaume kwa sababu ni ovyo, na mtoto wa watu naye atakuwa ovyo. Amefunzwa, lakini mwanamume hakufunzwa. Mafunzo yake yule hata akiyaleta hapa ni kama mtu anayepanda mmea kwenye ardhi kame, hauoti. Sisi tunachoringia ni arrijalu qawwamuna ala nisa, twatumia ubabe tu, na ndiyo maana matatizo ya ndoa hayaishi.
Qawamu.
Wanaume sisi ni wababe, wanaume hatutaki kusoma mambo ya ndoa, na wakati ndoa ni ibada. Hakuna ibada ya kufanywa bila kuisomea. Mambo yote shekh wangu watu wayasomea, lakini mambo ya ndoa imekuwa mtihani. Kwa hiyo ndo watu wanapoacha watoto wa watu wakalia majumbani peke yao, mtu amekaa amekwenda kuangalia mpira huko, anarudi saa 4 saa 5 za usiku, na akirudi uso ameukunja ili asiulizwe, mpaka tuandikiwa mafumbo kwenye makawa eh? Sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Sasa Mugwao anachelewa, anasikiliza mpira huko, mtoto watu amekaa anasubiri ili ale na mumewe, amlishe mumewe. Sisi tuna matatizo. Kwa hiyo tufanye nini? Leo sio siku yake.